Polisi nchini Belarus wamewakamata watu 633 katika maandamano yaliyofanyika nchi nzima Jumapili ya tarehe 6 Septemba mwaka 2020. Taarifa hiyo imetolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Zaidi ya watu 100,000 kutoka maeneo tofauti ya nchi hiyo walishiriki katika maandamano hayo licha ya polisi wa kuzuia ghasia kusambazwa katika mji mkuu wa taifa hilo Minsk. Kwa karibu mwezi mmoja sasa, raia wa Belarus wamekuwa wakiandamana kushinikiza rais wa taifa hilo Lukashenko kuondoka madarakani baada yake kutangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu uliopita ambao mpinzani wake Svetlana Tikhanovskaya alidai kushinda. Hadi kufikia sasa, maelfu ya waandamanaji wamezuiliwa na polisi na wengine kadhaa wamefariki, wengi wao wakiwatuhumu polisi kwa kuwapiga na kuwadhulumu. Barani Asia, takriban watu 300 walikamatwa Jumapili na maafisa wa polisi huko Hong Kong wakati polisi wa kukabiliana na fujo walipowavamia waandamanaji wanaopigania demokrasia wanaopinga kuahirishwa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Jumapili tarehe 6 Septemba mwaka 2020 ilipangwa kuwa siku ya kupiga kura ya wajumbe wa mji huo, lakini kiongozi wa Hong Kong anayeegemea upande wa serikali kuu ya Uchina Carrie Lam aliufuta uchaguzi huo na kuisogeza mbele tarehe kwa mwaka mmoja, akitoa sababu ya janga la virusi vya korona. Hatua hiyo iliwaghadhabisha wapinzani wanaopigania demokrasia waliotarajia kutumia fursa hiyo kuongeza sauti ya wanaopinga serikali. Taarifa ya polisi katika ukurasa wa Facebook imeeleza kwamba kiasi cha watu 289 wamekamatwa na wengi wao ni kutokana na kukusanyika kinyume cha sheria. Hatimaye taifa la India linaendelea kuwa ngome ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, taifa hilo sasa likiipiku Brazil na kuwa la pili duniani kwa maambukizi ya virusi hivyo. Nchi hiyo imesajili rekodi mpya ya visa vya maambukizi zaidi ya 90,000 kwa siku moja na hivyo kufikisha milioni 4.2 visa vya maambukizi tangu kisa cha kwanza kisajiliwe nchini humo, 71,000 kati yao vikiishia kuwa vifo. Marekani ndilo taifa lililo na visa vya maambukizi vingi zaidi ulimwenguni, nchi hii ikiwa na visa milioni 6.4, karibu watu 200,000 wakiaga dunia nchini humo, huku Brazil ikiwa ni ya tatu kwa visa vya maambukizi milioni 4.1, watu zaidi ya 126,000 wakifariki nchini humo, nchi hii ikifuatwa na Urusi, Peru, Colombia na Afrika Kusini mtawalia kwa idadi ya visa vya maambukizi. Kijumla ulimwenguni kumesajiliwa visa vya maambukizi milioni 27.3, 893 kati yavyo vikiishia kuwa vifo, huku wagonjwa milioni 19.3 wakitibiwa na kupona. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.